Hata mimi ningekuwa Maxime nisingebadilisha. Sio Maxime tu. Na najua saizi wanaosikiliza watabisha. Mchague kocha yoyote yule katika tukio lile uone kama atasema kweli mchezaji wangu hapa ilistahili aadhibiwe kwa penalty. Hakuna kocha atakayesema vile. Never, hakuna kocha atakayesema vile kwa sababu ya mazingira yenyewe jinsi ilivyo.
Ilivyo.
Lakini itokee upande wake anaweza kukwambia yes, it's a penalty, tunatakiwa tupate penalty kwa sababu ya mazingira jinsi ilivyo, excessive force ya Oza jinsi alivyoenda. Yes, kacheza mpira lakini ame wipe nanilio Zimbwe moja kwa moja. Kwa na ndio ile kanuni watu wanasema ukicheza mpira okay. Kwa hiyo nikicheza mpira labda mguu wa kushoto mguu wa kulia nikakupiga flank kick ya tumboni, si kwa sababu nimecheza mpira, kwa sio foul. Kwa yes, yani jinsi naelewa kwa nini Oza alienda vile. It's a last ditch. Unajua kabisa hapa cross inaenda kupigwa. Na Zimbwe cross zake ni dangerous. Kwa hiyo ameenda kwenda kufanya tackling lakini ameenda na excessive force. Na yes, mpira kuugusa kaugusa, and then akamchukua Zimbwe moja kwa moja. Kwa hiyo naelewa kwa nini Mdoe amefunika, ila pia naelewa anachokisema Meki. Possible hata mimi ningekisema kama alichosema Meki. Yaani hata mimi mwenyewe ningeigomea ile penalty. Je, ingekuwa mchezaji wangu wa Dodoma akachezewa vile, ningekuwa kwa vyombo vya habari kusema tumependelewa? Hapana, ningeichukua ile penalty. Ningesema yes, mchezaji wa Simba kaugusa mpira lakini kamtake kabisa mchezaji wangu moja kwa moja kamtoa. Kwa hiyo yani ni mazingira ya penalty ya namna hiyo ambayo ukiwa dhidi yako utailalamikia, lakini ikiwa upande wako utaikubali, utasema naichukua hii. Siku ikikutokea nawe lazima pia utailalamikia. I bet siku kama ikimtokea Fadlu naye atailalamikia.